Mwanangu, kwa sasa nikiangalia katika dola account yangu, unajua mimi situmii nini za Kenya, mimi natumia dola account.
Za Kenya hizi.
Mimi natumia dola account, ninakaribia $250,000.
$250 cash money.
200,050 dollars.
Cash money.
Zenye ziko kwenye account sasa, na kuna michongo mwanangu za shuka kinyama, ushaona? Hizo ni zenye ninazo. Unajua mwanangu, sitaongea vitu ambavyo viko kwa mfuko.
Zungumziaje?
Bahati ana hela. Bahati alipotoka kwenye gospel, sasa Bahati ana hela. Angalia anavaa manguo za kike. Bahati sasa ana mapicha gani anazoonyesha kwenye mitandao? Bahati ana hela. Bahati angestiki kwenye gospel, sasa angekuwa msanii ana heshima.
Ehe.
Lakini ukiangalia vitu kama anavyofanya, yani ule jamaa anaweza katika yani nikimweka kwenye kumbukumbu langu ule jamaa sijui namuweka wapi yani. Nishamdelete. Angekuwa kama Willy Paul. Willy Paul Sheikh aliacha gospel. Ushaona Willy Paul akavaa dress? Willy Paul anajiheshimu. Ule ni msanii, hata sasa mimi akitoa nini support mimi namsupport. Lakini Bahati hata
Kwaje? Of course kila siku tunahakikisha kwamba tunakusogezea vitu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Leo tuko na miongoni mwa star ambao kwa sasa hivi atakuwa anaingia kwenye trending sana. Tunamzungumzia kama naibu wa rais Cassypool, Dr. Cassypool. Inakuwaje? Of course tumekuwa tukikuona ukiwa mitandaoni ya kijamii una trend sana na uko na jambo lako ambalo unataka washikaji walione. Sasa hivi nataka utuambie sasa inakuwaje?
Nashukuru sana media ya Nairobi kwa kuwaita na kuitikia wito wangu.
Kweli.
Nafurahikia sana. Kwa majina naitwa Dr. Marshpool mwenyewe. Tembo la mtaa lishafika, nasikia mtaa kumetulia.
Kweli.
Alafu mimi mwenyewe baba la baba la unasema chi kuna barida, au sio?
Kabisa.
Sasa hapa leo mtaani bana, nimekuja kupata vuma vuma bro. Alafu mimi bana, unajua kuna vitu vijanifurahisha. Ambapo mtu anasema yeye ni rafiki ya rais. Unajua kuwa rafiki ya rais unatakana kuwa na watu milioni ngapi?
Sasa hivi tuko 40 na kitu.
40 na
Inatakana kuwa na milioni 10 ili kuwe rafiki wa rais.
ehe.
Hawezi kuwa rafiki ya rais na una milioni 10. Ushaona?
Kweli.
Lazima uwe na milioni 10 ndio kuwe rafiki wa rais. Sasa kuna kijana hapa nimeona mienendo yake si mzuri.
Mtaje.
Unamuita kijana?
Ule hata ule sijui ni nani, ule naona kidogo ana upungufu wa akili.
We.
Kweli.
Yeah.
Hatari we.
Apelekwe Mathare?
Sio hata bro, mimi simuogopi mtu baba. Nakwambia baba la baba la chi.
Cassypool mwanangu.
Simuongelee Cassypool, ule ni rais wangu.
Ehe.
Namuongelea Cassypool ameweka dread bro. Ule ni rais anajiheshimu bro.
Kweli.
Namuongelea dogo ambaye ameweka madread.
Nimemfahamu.
Wewe dogo.
Taje.
Taje, usimuogope kama ehe.
Mimi simuogopi bro, si mnamjua.
Taje.
Wewe si
Weka wazi.
Mtaje.
unamjua?
Weka wazi mzee.
Weka wazi.
Bahati, kwa namzungumzia nani?
Yule mwana ana hela kweli kweli, unazungumziaje?
Bahati ana hela. Bahati alipotoka kwenye gospel, sasa Bahati ana hela. Angalia anavaa manguo za kike. Bahati sasa ana mapicha gani anazoonyesha kwenye mitandao? Bahati ana hela. Bahati angestiki kwenye gospel, sasa angekuwa msanii ana heshima.
Ehe.
Lakini ukiangalia vitu kama anavyofanya, yani ule jamaa anaweza katika yani nikimweka kwenye kumbukumbu langu ule jamaa sijui namuweka wapi yani. Nishamdelete. Angekuwa kama Willy Paul. Willy Paul Sheikh aliacha gospel. Ushaona Willy Paul akavaa dress? Willy Paul anajiheshimu. Ule ni msanii, hata sasa mimi akitoa nini support mimi namsupport. Lakini Bahati hata akiangusha nyimbo yake YouTube si view.
Hebu mimi nataka uniweke wazi kwa hili. Una chuki na Bahati? Inakuwaje? Umekuwa na mchongo na yeye, kazi na yeye, ama kwa nini unakuwa na chuki na yeye?
Bahati mimi nakuwa chuki naye kwa sababu anatuangusha sisi watoto wa kiume. Hasua. Mwanangu wewe sasa uanze kuvaa manguo za kike bloody.
Hatari sana, siwezi.
Juu ya views bro.
Mbaya sana.
Juu ya views tu, juu ya malaiki Facebook peke yake.
Siwezi. Yaani pumbavu huu.
Ule ni upumbavu wa hali ya juu kama mvungu, sijui niseme nini yani. Hata acha niache tu.
Samahani.
Usimtusi yule.
Simtusi.
Eh.
So mimi naweza mwambia tu Bahati yani ajiheshimu, alafu unajua mimi naweza ona, unajua unaweza mpata mtu ukafikiri uko naye ni mtu ambaye atakusaidia. Huyu mtu nyinyi mnamjua. Sheikh mnamjua mtu ambaye ako naye.
Ndio.
Huyo mtu mwenye ako naye sasa ndio naona ndiye anampotosha kabisa. Alafu siku zote mtoto mwenye anaweka dread kwa kijiji unasikia mzazi anakuambia usitembee na huyo mtoto atakuharibu.
Bro, unajua sasa hivi fashion lazima kuwe na fashion.
Kwa nini eti?
Kwa hivyo Bahati kuweka hizo misukosuko fulani hivi ni fashion ya kwake.
Mtindo wa fashion hiyo.
Lakini mimi nakwambia aje shehe, Bahati arudi anyenyekee, aombe msamaha kwa Wakenya kwa sababu anatuaibisha sisi. Anyenyekee, aombe msamaha. Shehe, huwezi vaa nguo za kike, mimi inaniuma shehe.
Content hiyo.
Sio content bana, LGBTQ bro. Huwezi vaa nguo za kike bro.
Wewe.
Lakini si ana mshikaji
Ndio anamshikaji, lakini kwa nini unavaa nguo za kike? Ushaona blood? Sasa Bahati afanye nini? Bahati aombe watu, aombe Wakenya msamaha, afu amwambie ule mwanamke wake asimfunze kuvaa nguo za kike na wigi. Wewe mtoto wa kike unaweza weka wigi? Unaweka wigi shehe? Hawezi weka wigi shehe.
Hata mimi mwenyewe siwezi weka wigi. Afu ndo anajifanya ati oh, rafiki wa rais, rafiki wa rais. Ana watu milioni 10 kweli?
Tulimuona kule kabisa amesimama wima, sema kwamba anaingia kwenye function zote za rais. Yeye ni miongoni mwa wasanii ambao kwa kweli wanatajika zaidi na rais.
Shehe, ule sio rafiki wa rais na wakataza rais. Cassypool anaweza tembea na mtu anaweka wigi kwa kichwa.
Hamna.
Ah, Cassypool ana heshima zake shehe. Cassypool ana heshima zake. Ni mtu anajipackage. Ushaona shehe? Mimi siwezi kubali akatembea na mtu mwenye anaweka wigi. Fatembea na mtu mwingine shehe.
Okay. Umesema uwezi kumsupport Bahati.
Asiwezi.
Kwa nini ukaweza kumsupport Willy Paul?
Ah, Willy Paul, mi wacha nikwambie, Willy Paul ni msanii anafanya vizuri na mimi namkubali hata kama aliacha gospel. Kwa sababu ukija kuangalia Willy Paul amestick kwa laini moja.
Kweli.
Wewe umeona Willy Paul amfanya sarakasi gani? Anadondosha nyimbo fresh, mwanangu mimi namsupport na share magrupu, nafanya nini? Unashaona? Kwa sababu ni msanii anajielewa, ni msanii anajituma. Unaona? Kuna hata kama aliacha wasanii wengine kama kina Guardian Angel wanafanya vizuri kwa gospel, ushaona? Ana support vijana wadogo. Lakini sasa huyo alipotoka kwenye gospel anafanya mambo gani hiyo shehe? Hata tusimuongelee sana, achana na huyo mtoto sasa. Tusimzungumzie kwa sababu nasikia na kereko anaweza toka kwenye interview.
Ah, usitoke.
Usikasirike bwana.
Nasikia kama anaweza toka shehe.
Usikasirike mzee.
Ya, tumwachane na huyo mtoto. Ya, tusimzungumzie tena.
Tumeona kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi inawaka sana.
Aha.
Watu wanazidi wakikuwa tofauti tofauti. Tumeona AKOTHEE hivi majuzi ndoa yake haijakwenda vizuri sana. Unahisi problem imetokea wapi?
Mimi unajua Wakenya wengi sana ni Wakenya wanapenda vitu, yani Wakenya ni ule mtu ambaye anaona kitu alafu anajijazia mwenyewe. Bana, maisha AKOTHEE mimi namkubali yuko sawa ule mwanamke 100%.
Kweli.
Bana, ukienda kufanya kitu shehe, akili yako unajua unafanya nini shehe? Ushaona? Wewe unajua unafanya nini. Sasa wewe huwezi toka tu huko unafanya kitu alafu mnaanza kusema oh, sijui kufanya harusi. Mimi namkubali yule mwanadada. Ule mwanadada ni heshima yake.
Ndio.
Shehe, mumpe heshima yake. Mimi sitaki kuona ati yo mnampost post kwenye mitandao mnasema ati oh AKOTHEE sijui nini anaachwa mwanaume anaachwa mwanaume. Ambia wale Wakenya washike adabu yao. Wamwachane huyo mwanadada, ana heshima zake. Kuna mwanadada anamfikia ule kwa hela kwanza, tuanze kwa hela. Kuna mwenye anamfikia?
Sidhani.
Hamna.
Hakuna, hata tukiza mabongo hakuna ule mwanadada. Ule ni mwamba shehe. Ule mwanadada ni mwamba. Hakuna mwenye anamfikia hela. Sasa umwachane naye. Wewe unapiga mdomo, unapiga mdomo, siku anaenda pale ananunua mbuzi yake fresh anakula, anda zake analala, wewe unalalia mate blood. Si unaona? Sasa wachane nao mwanadada akae. Yeah.
Nduru za kuaminika zinasema kwamba huenda akapanga harusi nyingine ya 8 hivi.
Aha.
Je, unamsupport kwamba achukue mshikaji kutoka Marekani tena ama hapa nchini Kenya?
Mimi hata akipanga ya 20 na ngapi mimi namuunga mkono.
We.
Walai tena.
Ha?
Anajua anachokifanya. Ndio nakwambia yule mwanamke yani, wacha nikwambie mwanamke unajua ana akili bro. Anajua anachokifanya. Nyinyi mweza ona kama harusi kumbe anafanya kama drama. Sasa mimi namkubali mimi.
Ah.
Sema kwamba za ndani zinasema kwamba ilikuwa drama ile.
Wewe huwezi
Ah, shehe, usiende huko. Nimekwambia yule mwanadada muheshimu shehe.
Eh?
Mbona unazidi? Nimekwambia muheshimu.
Eh.
Muheshimu hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Tumeona unamkubali sana AKOTHEE. Kuna mwanadada fulani ambaye ni msanii ama mwigizaji unamkubali sana hapa nchini Kenya?
Kwa wasanii hapa Kenya namkubali Khaligraph.
Kali?
Khaligraph anafanya kazi mzuri sana ule mwamba.
Tari.
Kweli.
Ile ni jitu bro. Ukiliangalia ile wakilieka hapa bana, linamaliza kila kitu. Ule namkubali kwa kazi nzuri anayofanya, lakini kuna wasanii wamepotea kama Simoni Mr. Sidi, Mashmwana amepotea. Sasa inabidi ni wasanii nianze niyo nimerudi Nairobi, nianze kuwatafuta.
Lakini ana hela mzee.
Sina wana hela bro, wako wapi?
Chunga.
Na watafuta niwarudishe kwenye game.
Watakufunga wale.
Hawezi nifunga blood.
Eh?
Ni tuna unajua industry tunairegesha iwe sawa. Unajua ni watu walikuwa wanaituimbia gospel vizuri.
Kweli.
Wanafanya mpaka tunaokoka sisi. Ushaona? Sasa ni watu ambao pia tuwatafute, tuwaambie bana, tumekosa hivi vitu kwa muda mrefu. Unaona, tumekosa hivi vitu kwa muda mrefu, mvilete. Ushaona? Sasa ni wasanii pia tuwatafuta, alafu kuna watu tunataka sahi new blood. Ushaona? Tunaangalia new blood. New blood, unamjua kijana anaitwa KO?
KO.
Unamjua?
Nimemsikiliza, nimemfahamu sana.
Unamjua kijana anaitwa Echo 25? Wamjua?
Yuko hatari sana huyo jamaa.
Unamjua kijana anaitwa King Sheshe gospel hip hop rapper ule?
Hatari sana.
Sana. Yaani yule mwamba
Sasa wale ndio watu ambao nataka sasa tuwalete. Lakini sasa mimi nashangaa wasanii ambao wanaimba gospel wao wanageuka mara moja. Sasa mimi naomba tushirikiane na Wakenya wenzetu tujaribu kuleta wasanii wetu kwenye game. Ukiangalia Tanzania wametushinda sana kwenye game. Angalia sasa hii Bongo Flava yetu hapa Kenya. Wasanii waimbi, hakuna bongo. Wewe umesikia ngoma gani imetoka bongo?
sifuatilii sana.
Hakuna. Tumeachia Watanzania wanatamba, 100% wanatamba. Sasa mimi nataka vipi?
Wasanii wa Kenya warudi kwenye game. Warudi zile enzi za kina DNA, Dumbala, unakumbuka hizo enzi?
Kweli.
Dumbala hizo tunataka zirudie hizo enzi, tuko tunatamba pia sisi.
Sasa umetuita mwaliko na ukasema kwamba hivi karibuni utakuwa na apisho kama chawa.
Yeah.
Watu wanahisi kwamba unamkopi chawa ambaye ana trend sasa hivi Cassypool.
Mi simkopi Chawa ama simkopi Cassypool. Wacha nikwambie, unajua katika financial fulani niliyosomea pale chuo ndio imenipa uwe timu nikapewa. Cassypool akaona wewe unafaa. Uliangalia katika video mwenyewe alisema na kuchagua wewe kuwa naibu wa chawa wa rais. Alisema mwenyewe hapa nchini.
Hapa nchini Kenya.
Kwa nini hakukuchukua wewe shehe?
Mimi na mambo zangu labda.
Na sasa kwa sababu aliona mimi ni mtu ambaye nafaa, ni mtu ambaye nafiti hapo, akasema nakuchagua wewe uwe naibu wa chawa wa rais. Kama hujakosea video, enda kwenye Instagram yangu uangalie. Uangalie vizuri bro.
Imejaa kule.
Imejaa mbaya sana.
Kwa nini kuwe chawa rais na maybe si msanii ama mtu mwingine tofauti?
Kwa sababu mimi ukiangalia video zangu za zamani pale nilikuwa nafanya kazi moja kali kabisa. Ni vile yani unajua Kenya lazima pia utafute mbinu. Mwanangu, kutafuta riziki pia unajua tunatoka mbali.
Kweli.
Mtu akiona tu tumeinuka bana, kibarua kimetoka mbali. So ukipata opportunity kama hiyo unashukuru, ushaona?
Kweli.
Yeah.
Wanangu wanasema kwamba ili uwe chawa lazima mfuko ukuwe umetulia vizuri. Hela zipo?
Mwanangu hela zipo mimi. Mimi nishashiba. Wewe unaniangalia vipi? Ni wewe unafikiri kama navaa nini?
Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
Mkanda huwa hatari sana.
Hii gold mwanangu hii.
Shilingi ngapi hiyo?
Mwanangu hii gold hii.
Ngapi?
Sitaki kuizungumzia sana hii mwanangu gold.
Zungumza. Kamera zikuone, zungumza.
Taja Cassypool huwa anataja suti zake.
Hiyo yataja mwanangu. Hii inaitwa $500 mwanangu.
$500.
500 piga pesa za Kenya ngapi? Sasa unaona dola imepanda saizi. Sasa dola imepanda kama $200. Saizi ni kama 27,000 Kenya shilling. Sasa piga calculate $500.
Kweli?
Mwanangu, angalia jezi lenyewe mwanangu.
Hatari, hatari mama.
Limetoka wapi hili?
Hata tusizungumze sana, tuachie hapo. Ya, tuachie hapo.
Sasa mimi nataka tukuulize swali la kizushi sana.
Yeah.
Ni msanii mgani wa kike hapa nchini Kenya ambaye unaona kwamba anaweza toka naye nje nika have coffee vitu kama hivyo? Msanii, utajie msanii mmoja.
Msanii mmoja ai hapa.
Mtoto mzuri hivi.
Mtoto ambaye anawaka sana, yani unaona ule sasa mimi ni
Tisha.
Wa kike wa kiume.
Wa kike mwanangu.
Wa kike
wewe.
Wewe unataka kutupeleka pande ile nyingine?
wa kike. Wa kike bana, niliona kuna mtoto jana alitoa airport mwanangu. Hivi majuzi hivi. Lakini sasa mwanangu Kiingereza nacho ndo hicho.
Kimeku?
Lakini kijanipiga chenga mwanangu, mimi nakisoma hicho.
Kweli?
Kimetulia hapa mwanangu, sitaki kukitoa.
Muadresi kwa
Kiachie mwanangu hapo, sitaki kukitoa.
Madress.
Oh, nitamuaddress ile siku yake ikifika mwanangu. Ule mtoto mzuri. Ushaona? Mimi namkubali na mimi namsupport. Kuna wasanii wengi manze hapa Kenya wa kike wanafanya vizuri. Si unawajua?
Ila
Wanafanya vizuri. Hakuna ila, au tuzijeziza ila, hakuna ila.
wewe chague mmoja yule.
Nishawachagulia mwamba tayari, nishawaambia huyo.
Tuambie.
Jina.
Bwanangu, naona tuzizidi sana, acha tuiachie hapo kwa sababu sitaki kwenda sana. Naona mnani
Kazi nzito.
yeah.
Sio kama watu wako na maswali kuuliza pale.
Watu ambao wana maswali basi anaweza kaniuliza.
Watu watasema mitandaoni unakopi Cassypool sana. Nimesikia mwenzetu amekuuliza hiyo, na umesema hapo awali kuna kazi ambayo ulikuwa unafanya, ukasema hapa nchini Kenya lazima uwe na mikakati ya kuweza kuinua jambo fulani ambayo bila shaka unataka kufanya. Labda unataka kufanya kama Cassypool ndiposa uweze kuinua hiyo miradi yako ya kitambo.
Unaona mimi kitu ambacho naweza kuambia ni kuwa kwa mimi kufanya kama unaweza sema kama nafanya kama Cassypool ndio, but katika matamshi na jinsi sijamfanya kama Cassypool 100 kwa 100. Nafanya kama Marshpool. Ushaona? Nafanya kile kitu ambacho kiko ndani yangu.
Kweli.
Ushaona? Sasa mimi na make sure nahakikisha kila kitu mimi nataka, unajua katika hii industry, unajua unaweza ona mtu amekuja kwenye industry ukashangaa mtu anakuja kwa njia gani, kumbe mtu amekuja kufanya support fulani, ushaona mwanangu? Kwa sababu wewe ukiangalia tu industry yetu ya Kenya mwanangu, wewe weza ilinganisha na Tanzania bro, kwa muziki bro. Twende tu kwa ukweli. Sema tu kwa rapa peke yake ukule. Uko peke yake, lakini huko kwingine mwanangu hakuna. Ushaona? Sasa vitu kama hivyo. Tuna wasanii wachungu hapa Kenya, wachungu tena mamangu mzazi wabaya. Ushaona?
Wanatiririsha mistari.
Yaani mwanangu tukiwaeka hapa kivumbi mwaka 2023 kinavuma hapa. Sasa hao ni wasanii ambao tunahitaji tuwape support. Tunajua kipata support yetu pia nao wanafanya kujulikana, ushaona? Yeah.
Bwana, nimeona umekuja na security, watu wameshiba kule kweli kweli, inakuwaje?
Mwanangu hizo hela zaongea. Picha unaanza kuiona, ushaona?
Kweli.
Ndio nakwambia bana, nanunua chain dola ngapi hizo?
Dola 500.
Dola 500 ndio nikikwambia ukiona wamba tayari mwanangu mnyama umesimama pale, ujue bana si watu tushashiba. Hasa ni turudishe vijana kwenye game.
Kweli.
Sawa? Yeah. Kama kuna mwingine ana swali.
Kwamba
Hivi basi pale kwenye akaunti yako inasoma hivi pesa ngapi sasa hivi?
Mwanangu kwa sasa nikiangalia katika dola account yangu, unajua mimi situmii nini za Kenya, mimi natumia dola account.
za Kenya hizi.
Mimi natumia dola account na karibia $250,000.
$250 cash money.
$200,050.
Cash money.
Zenye ziko kwenye account sasa na kuna michongo mwanangu za shuka kinyama, ushaona? Hizo ni zenye ninazo. Unajua mwanangu, sitaongea vitu ambavyo viko kwa mfuko. Siongee ya kesho.
Unaongea sasa hivi ambayo iko ndani kabisa.
Ya sasa hivi ambayo iko ndani tayari.
Ina maana kwamba unamzidi rais kwa michongo?
Rais ye nampa salute ule ni mwamba pia. Ndio umeona mimi naibu wake.
Kweli.
Okay, basi tukimalizia pale kwenye platform zako watakupata vipi?
Mimi na make sure pale kwenye Instagram ni Dr. Marshpool.
Marshpool, aha.
Yani ni neno moja. Ile pool imeshikana, pool ile ya kawaida tu. P ile ya double O.
Kidimbwi, kidimbwi ama unasema vipi?
Hiyo tu hiyo mwanangu, venye umeelewa hivyo hivyo, elewa hivyo hivyo. Sawa mwanangu?
Naam.
Kweli.
Yeah.
Shukrani bwana, anasema kwamba kila mmoja wetu hapa atakula shilingi ngapi tukitoka kwenye interview.
Yeah. Wanangu nyinyi bana, mnajua nyinyi ndio wanangu, alafu mnajua lazima niweke fresh.
Kweli.
Ushaona?
Kweli bwana.
Hayo mambo tuongelea nyuma ya tendi hapo kidogo. Sitakuwa iko sawa?
Bwana shukrani. Shukrani kwa muda wako.
Shukran sana jamaa.
Wazi wazi.
Wazi wazi.